Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na issue ambayo imetokea huko Kenya. Ni kwamba bibie Zuchu amepata nafasi kubwa kabisa ya kwenda kuperform. Yani ni moja kati ya wadada ambao wataperform au tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wataperform kule Kenya katika fainali za kombe la CHAN, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya Watanzania wengi sana wawe very excited na wamekuwa very proud kuona kwamba Zuchu amepata nafasi ya kuwa headliner katika fainali za CHAN ambapo itapigwa kati ya Morocco na Madagascar. Bwana, katika CHAN Championship finally mnamo tarehe 30 mwezi Agasti mwaka huu hapa 2025.
Won't even let us reach tomorrow.
Kwa hiyo hii ni opportunity ambayo Zuchu ameipata na obviously ni moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa vimemheshimisha kweli kweli Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond bwana anajua kabisa kwamba msanii wake anafanya mazito kwamba yeye ndiye atakuwa headline na katika hiyo show ni kwamba katika show hiyo atakuwepo pia wasanii mbalimbali kama vile kuna huyu msanii kutoka Uganda ambaye anafahamika kwa jina la Eddie Kenzo, lakini pia vile vile atakuwepo Savara kutoka Kenya.
Embrace the pain.
Lakini ukiachana na wasanii hao, main act au tunaweza kusema kwamba headliner atakuwa ni Zuchu mwenyewe.
One like you.
Kwa hiyo hii ni hatua ambayo imeonyesha jinsi gani ambavyo Zuchu amekuwa ni moja kati ya wasanii wakubwa na wadau mbalimbali wamekuja kulizungumzia swala hilo kiundani zaidi, kuonyesha jinsi gani ambavyo Zuchu anavyozidi kuchana miamba ya kimataifa mpaka CAF wamemuona na kumpa nafasi yeye ndiyo awe headliner wa show ambayo itafanyika pale Nairobi siku ya kesho katika fainali za kombe la CHAN Africa. So Zuchu bwana atakuwa katika uwanja huo huko Nairobi, ataperform mbele ya watu takriban 60,000 katika fainali hizo za CHAN huko Kenya. Na tumefanya research bwana, tumegundua kwamba comment za wadau mbalimbali huko Kenya wanamsubiria Zuchu kwa hamu kweli kweli, na wimbo ambao wanaosubiri kumwona Zuchu akiwa na perform ni wimbo wa Amanda. Kama unavyoelewa kwamba Amanda ni moja kati ya track ambazo hapa Bongo wabongo wengi sana walikuwa hawajazielewa, lakini ndo hivyo sasa, ngoma imepenya na Wakenya wenyewe pia wanasubiri ngoma hiyo ya Zuchu a perform on stage kwa sababu ndio favorite song yao.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction.
Lakini pia vile vile hapa kuna wadau mbalimbali wamekuja kulizungumzia hili swala, wamekuja hapa kuzungumza kuhusiana na nafasi hii adhimu kabisa ambayo Zuchu ameipata. Kwa mfano hapa bwana huyu hapa si mwingine bali ni Haja the Incredible, amelizungumzia hili swala, ameandika kwamba
That's how I do. We are gonna run.
ametoa hapa sababu kwamba kwa nini Zuchu anastahili kuwa headliner kwenye show ya fainali za CHAN huko Kenya, na ameeleza kwamba nimekuwekea zaidi ya mambo matano ambayo huwezi kuyapata kwa msanii yoyote ule Afrika Mashariki, hasa wa kike, in terms of numbers, popularity, hit song na mvuto wa kumiliki jukwaa katika kazi zake. Unaambiwa kwamba Zuchu ndiye msanii mwenye ushawishi zaidi kwa wanawake East Africa na wasanii wote wa kiume wa Kenya. Not to be disrespectful, lakini ndio hivyo uhalisia ulivyo. Latest song ya Zuchu ambayo inakwenda kwa jina la Amanda ime cross over the world, na sio tu kwamba ni wazungu pekee, hata watu weusi pia vilevile wanalia na Amanda. Klipu zipo na tunaziona kila siku mitandaoni.
Spirits.
Yaani hapa tunazungumzia ile challenge ya wimbo wa Amanda imeenda viral kiasi kwamba mpaka watoto wa kiume nao pia wamekuwa wakifanya challenge ya wimbo huo wa Zuchu Amanda.
Pain when I'm with you. That's how I do.
Ukizungumzia wimbo wa Amanda Visualizer ambayo sasa hivi iko YouTube tokea Agasti 1, sasa hivi ni ndani ya wiki 3 tu. Wimbo huu umedumu huko YouTube ukiwa una views zaidi ya milioni 4, na hiyo sio official video bali ni visualizer tu ya ile ngoma. Haijawahi kutokea. Yeye ndiyo ameandika historia kuwa mwanadada wa kwanza kabisa kupata ukubwa huu in a very short time na kwa video isiyo rasmi hapa Afrika Mashariki. Lakini pia vile vile ukifuatilia utagundua kwamba wimbo huu bwana umepata mapokezi makubwa sana ukanda wa Kenya pamoja na West Africa bila kusahau Ulaya.
Feel adventurous, embrace the pain when I'm with you.
Lakini pia vile vile ni kwamba Zuchu ndiye msanii wa kike anayeongoza kutoa hit song toka aingie kwenye game mpaka sasa hivi anaachia hiti baada ya hiti. Alianza kwenye Sukari mnamo mwaka 2021 na nadhani kila mtu anafahamu wimbo huo wa Sukari. Video yake ina watazamaji zaidi ya milioni 100 huko YouTube na amekuwa ameweka rekodi kama msanii pekee wa Afrika Mashariki mwenye video yenye namba nyingi zaidi huko YouTube. Lakini pia vile vile kuna ngoma nyingine kibao ambazo Zuchu amezitoa kama vile Utaniua, nenda kasikilize Utaniua, Pwita, Antena, Mwambieni, Makonzi na Piano featuring Tose. Kuna nyimbo nyingine inaitwa Siji, basi utanielewa ninachomaanisha. Ni mara chache sana kupata msanii ambaye ana package zote, yani Zuchu ameweza, ana nyimbo zenye vibe, ana nyimbo za kubembeleza, ana nyimbo za kulialia mapenzi. Nyinyi mnataka jero au singeli ya Dogo Pateni, Afande, Nilegezee Kamba, ngoma hizo zote Zuchu anaweza kuruka nazo, na kweli amezifanya na kila mtu amevutiwa nazo.
Fraction of myself. Running for
Lakini pia vile vile ndiye mwanamke ambaye yupo katika industry ya mziki mwenye subscribers wengi zaidi YouTube. Ana subscribers zaidi ya milioni 4. Sio tu hapa Tanzania, Kenya, Uganda, almost Afrika Mashariki nzima. Tunaweza kusema kwamba kusini mwa jangwa la Sahara ndiye mwanamke ambaye ana subscribers wengi zaidi. So kwa kifupi ni kwamba pongezi lazima zirudi pia kwa Diamond Platnumz kitaifa kwamba lipo mikononi mwake kwenye upande wa tasnia ya mziki. Tanzania inamtazama Diamond Platnumz kwa kuzalisha vipaji kama hivyo akina Zuchu, na tunaona hivi karibuni amepata nafasi kubwa kabisa ya kwenda kuwa show headliner huko Kenya.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there. We're
Yeah, so kwa kifupi ni kwamba Zuchu bwana amefanya vizuri sana na nafasi hii aliyopewa yeye kuwa ndo headliner mbele ya wasanii wakubwa wengine kama vile Eddy Kenzo. Eddy Kenzo ameanza mziki zamani sana. Hata huyu Vera wa Sauti Sol naye pia ni kwamba ameanza game muda sana, lakini Zuchu ameingia hivi karibuni tu, lakini kutokana na mafanikio na ukubwa ambao yuko nao, kutokana na influence ambayo yuko nayo na fan base kubwa ambayo inamsupport nyuma yake na record label ya Diamond Platnumz ya WCB imefanya makubwa kiasi kwamba Zuchu ameonekana kwamba ndiye msanii pekee ambaye anastahili kuwa headliner wa show hizi kubwa hapa Afrika za CHAN, ambapo fainali inafanyika kesho tarehe 30 Agosti, na fainali hiyo itapigwa kati ya Morocco na Madagascar. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.